Mwana Has_Billion kutokea Mlimani City, ilikuwa ni jana. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kilichoendelea, nadhani pia watakuwa walipata ya time ya kujionea. Jana Zuchu alikuwa anapokea ubalozi, na wakati anapokea pia ubalozi kuna vitu vingi sana ambavyo vilijitokeza pale, na miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni kwamba Zuchu alikutana na Barnaba, waliperform na vitu vingine, lakini video ambayo ina trend zaidi ni Zuchu alipomvua Barnaba pete. I don't know kama alimvua ama kumvua, lakini ni hii video ambayo inaonyesha namna ambavyo Barnaba alivuliwa pete, baadaye akavishwa, na baadaye Zuchu akaongea maneno fulani hivi ambayo nahitaji uweze kuyasikia kupitia hii video ambayo mimi naisogeza kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata ya time ya kuweza kukutana na video zetu, make sure tu kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuweze kukutana straight kabisa kwenye story hii kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zuchu, nakupenda Zuchu, nikikuoa mwanangu wewe, nikikuoa dada, nitakupeleka Infinite, Infinite.
Kwa Zuchu ndo unamuoa?
One, two, three. One, two, three.
Haya, you guys.
You three together.
Now you need to give banana ring.
I think it's yeah, we can stand. Yeah.
Then, okay.
Don't pretending.
Zuchu, nakupenda Zuchu, nikikuoa mwanangu wewe, nikikuoa dada, nitakupeleka Infinite, Infinite.
Kwa Zuchu ndo unamuoa?
One, two, three. One, two, three.
Haya, you guys.
You three together.
Now you need to give banana ring.
I think it's yeah, we can stand.
Yeah. Sina ukaribu wowote na Mwijaku. Nataka niwaambieni. Sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini uko karibu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4, siku ya mita 400, na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough.
Lakini inasemekana mmemnunua H Baba.
Kwa sababu ya nini?
Kwa ajili ya kumsema Harmonize.
Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Mko mnazungumzia watu washapotea. Bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi ninachojua bana, Kirandage hayupogi. Mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4. 4 By 4.
Utawasaidia vipi wasanii wenzako? Sana sasa kuna baadhi ya wasanii hawana viwanja kama balozi, kuna baadhi ya wasanii na imani pia unawajua wewe.
Yeah.
Pengine kupitia mradi huu utawasaidia vipi?
Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, sio wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni. Kigamboni. Na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama haujapata show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka. Au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja. Okay, labda wewe bana, labda ni kama Kirandagi, show yako labda unalipwa milioni 1.5 milioni INA. Una uwezo wa kuchukua hiyo milioni 1.5 ukaenda ukailipa, ukapeleka Equity, wao watakachokifanya watakuongezea hicho kiasi kilichobakia, and then utapewa kiwanja na dalali mwanamke, utaendelea kuwalipa Equity kidogo kidogo. Tunalipa msolo msolo tunasema. Kwa hiyo utalipa kwa dalali mwanamke kidogo, zinazobakia utaziingiza, utaingia mkataba na Equity, wenyewe watakulipia, utapewa kiwanja chako, hati yako, and then unaanza kujenga huku unalipa kidogo kidogo. So wasanii, acheni pombe, na wasii wasanii, acheni pombe, ni muda wa kujenga kwa viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam lakini kwa bei ya chini. Acha pombe, acha mademu, rudi hapa kwa dalali mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe tu kujenga, kwa sababu kiwanja ni milioni 4, square mita 400 na vipo Kigamboni. That enough.
Yes, karibu.
Kwanza hongera Baba Levo.
Yes.
Swali langu ni kwako, umekuwa ukipata endorsement nyingi sana na leo hii kwa Dalali nao ni endorsement kubwa.
Ndio. Yes.
Labda utatuambia labda thamani ya hii deal, lakini pia umekuwa ukipata deal nyingi, lakini kuna baadhi ya vitu hatukuona unabadilika.
Yes.
Maisha yako kwa ujumla tumeona bado unaishi kwa shida, unapata tabu sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi deal ni za hela ndogo ama bado unaganga njaa, lakini uhalisia unajikweza kwamba una pesa nyingi na unakula deal nyingi?
Yes. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, mdogo wangu Yasini kutoka Bongo 5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza, hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.